Na bila shaka mwenye kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamfanyia makubwa ambaye kwamba yeye alikuwa hatarajii, kama anavyotwambia Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye kwamba atamwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala ataishi duniani akimwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, basi yaj'al lahu makhraja, Allah atakuwa ni mwenye kumfanyia ama kumwekea makhraja kwa kila jambo lake ambalo kwamba ni nzito. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu ambao kwamba wanamuogopa. Ima baada ya hapo tunakwenda kukumbushana hadithi moja biidhnillahi ta'ala ndani ya kitabu Taisirul Allam Sharhu Umdatul Ahkam, na ni hadithi ya pili kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anasema sahaba huyo ya kwamba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na amani ziwe juu yake. Anasema nini? La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah hatakuwa ni mwenye kukubali swala ya yeyote, swala ya mmoja wetu, idha ahdatha, pale anapopata hadath, iwe hadathi ndogo ama hadathi kubwa, hatta yatawadda, mpaka awe ni mwenye kujitoharisha, awe ni mwenye kupata udhu. Ikiwa ni hadathi kubwa, mpaka awe ni mwenye kuoga, ajitwahirishe kwa hali kama hiyo. Hadithi hii ni hadithi miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zinazungumzia umuhimu wa udhu. Mwanadamu Muislamu kabla hajaanza kuswali ni sharti awe ni mwenye kuangalia ako na udhu ama hana, kwa sababu swala bila ya udhu kama tulivyoona ndani ya hadithi hii, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah hatakuwa ni mwenye kukubali swala yoyote ambayo kwamba itasaliwa bila ya udhu. Kwa hivyo ni kwangu mimi Muislamu na wewe tuwe ni wenye kuwa makini kabla hatujaingia ndani ya swala, tuzingatie, je, tuko na udhu ama hatuna udhu? Na maana ya hadithi hii ya pamoja, maana yake ya pamoja kama anavyosema Sheikh ambaye kwamba amefanya sharhi ya kitabu hiki, anasema kwamba Shari'ul Hakim arshada man arada sala, sharia ambayo kwamba amekuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam imehukumu na ikatuelekeza ya kwamba man arada sala, yoyote ambaye kwamba atakayetaka kuswali, kabla haujaanza kuswali, alla yadkhula fiha illa ala halin hasan, azingatie kwanza kabla hajaenda kuswali, hajaanza kuswali, angalie awe ni mwenye kuingia ndani ya swala akiwa kwa hali ambayo kwamba ni nzuri, hali ya tahara. Liannaha sila, kwa sababu swala hii ni fungamano baina rabbu wa abdi, ni fungamano tena nzito baina ya mja wake, baina ya mja na baina yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa hiya tariqa ila munajatihi, na hiyo sala ni njia ambayo kwamba inampelekea Muislamu kuzungumza na Mola wake, ni njia ambayo kwamba inampelekea Muislamu kupona na adhabu zake Allahu subhanahu wa ta'ala. Lidha, na kwa hivyo amarahu bilwudhui, ikawa tumeamrishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tuwe ni wenye kuzingatia jambo la udhu kabla hatujaingia ndani ya swala, tuwe kwa hali ambayo kwamba ni ya udhu, ni hali ambayo kwamba ni ya tahara. Wa akhbarahu annaha Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba swala yoyote ambayo kwamba itasaliwa bila udhu, marduda, itakuwa ni yenye kurejeshewa mwenye huyo kuswali. Yeyote ambaye kwamba ataswali swala bila ya udhu, basi ajue ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumrejeshea swala yake hiyo, ghaira maqbula, na haitakubalika mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ameingia ndani ya swala ama ameswali bila ya kujitoharisha, ameswali bila kuzingatia udhu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwe ni wenye kuzingatia kabla hatujaingia ndani ya ibada ya swala. Kama tulivyoona ndani ya hadithi hii, kabla haujaingia ndani ya swala, angalia kwanza hali yako iko namna gani. Je, mwili wako uko na udhu, uko tohara? Nguo zako ambazo kwamba unaenda kuswali ndani yake, je, ziko na udhu, ziko na tohara? Usiwe ni mwenye kurupuka tu kwenda kuswali. Kama baadhi ya Waislamu utawapata saila amepatwa na haja ndogo, anaenda nasimama, anakidhi haja yake sehemu yoyote ambayo kwamba amepata. Baada ya kumaliza kukidhi haja yake, hana maji ya kujitoharisha nayo, wala hana kifaa ambacho kwamba kitatumika badala ya maji. Akimaliza haja yake ndogo, anakuwa ni mwenye kurudisha kwenye nguo zake, bimaana hajajitoharisha na maji. Inakuwa kwanza kitendo cha kupata na ile hadath, kwanza udhu yenyewe hauna. Tena inapatikana jambo lingine ya kwamba umekidhi haja yako ukamaliza na haujajitoharisha, bimaana mwili hauna udhu. Vile vile zile nguo zako ambazo kwamba umevaa wakati huo, udhu imeshaharibika. Kinachotakikana ni nini? Wewe kwanza kwenda ujitoharishe vizuri. Ukimaliza na zile nguo zako ambazo kwamba alikuwa umevaa, uwe ni mwenye kuzitoa uvae nguo nyingine, kwa sababu kile kitendo cha kukidhi haja bila ya maji, ina maana zile nguo zote zimekuwa ni zenye kuharibika. Na tunawaona Waislamu wengi wanaishi kwa hali kama hiyo. Mathalan wale ambao kwamba ni wasafiri, utapata kuna sehemu tunafika, unatuambia sasa gari inapaki, kila mwenye haja aende akidhi haja yake. Utawaona baadhi ya Waislamu wanatoka ndani ya gari wanaenda kukidhi haja yao bila maji. Kilichokuwa ni bora Muislamu usitembee bila ya maji, usafiri bila ya maji. Kama kuna gari yako alhamdulillah, unaweza kusimama sehemu yote ambayo kwamba ni nzuri na unatafuta maji, unakuwa ni mwenye kujitoharisha. Lakini ikiwa ni gari hizi za usafiri ambazo kwamba wewe hauimiliki, inakuwa ni vizuri safiri na chupa yako ya maji, kwa sababu wakati wowote ukipatwa na haja, ukiwa na maji yako alhamdulillah, ukimaliza haja yako utakuwa ni mwenye kujitoharisha. Ndani ya hadithi hii tunajifunza ama tunapata ndani yake faida kama nne. Faida ya kwanza, anna salata almuhdith la tuqbalu hatta yatatahhar. Faida ya kwanza ni ya kwamba swala ya mtu ambaye kwamba amepatwa na hadath haikubaliki hatta yatatahhar, mpaka awe ni mwenye kujitoharisha. Min alhadathain alakbar walasghar, kutokamana na hadathi kubwa au na hadath ndogo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anna alhadath, ni ya kwamba hadath naqidhu lilwudhui, inakuwa ni yenye kwa hali kama hiyo hajaweza kujitoharisha. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ambayo kwamba tunapata ndani ya hadithi hii, tumeona ya kwamba mwenye kuiswali swala bila ya udhu Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali. Na maana ya neno hiyo ni ya kwamba swala yake haiwi sahihi, na vile vile swala ambayo kwamba ameswali kwa hali kama hiyo hapati thawabu ndani yake mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wewe hata uswali mara 100, uswali mara kadhaa, ukiona swali kwa hali kama hiyo, ukiswali bila ya udhu, jua ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala swala yako haikubali, na vile vile swala hiyo ambayo kwamba umeswali hauwi ni mwenye kuzipata thawabu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Faida ambayo kwamba ni ya nne tunapata ndani ya hadithi hii ni ya kuwa hadithi hii yadullu ala anna tahara, inatuonyesha ya kwamba ama ni dalili tosha ya kwamba anna tahara, ya kuwa jambo la tahara shartu li sihhati sala, ni sharti miongoni mwa shurutu za swala. Faida ya aina ambayo kwamba tunapata ndani ya hadithi hii, tumeona ya kwamba udhu ni sharti miongoni mwa shurutu sihhatu sala. Bimaana kabla haujaanza kuswali zingatia jambo la udhu, kwa sababu ukiswali bila ya udhu tumeona ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala hakubali swala kama hiyo. Ni hadithi ambayo kwamba ni fupi, lakini ni hadithi ambayo kwamba iko na maana makubwa sana, ambayo kwamba nafaa mimi na wewe tushikamane nayo. Tumeona kwamba ndani ya faida ambazo kwamba tumepata kwenye hadithi hii, faida ya mwisho inatuonyesha ya kwamba udhu ni sharti miongoni mwa shurutu ambazo kwamba mtu anatakikana awe ni mwenye kuziangalia, awe ni mwenye kuzitimiza, ndio swala yake iwe ni yenye kukubalika. Tumalizie na maneno yake Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, Suratu Maida aya nambari 6, anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, mnaposimama, bimaana idha aradtum, mnapotaka kwenda kuswali, kabla hamjafanya mambo yoyote, Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia faghsilu wujuhakum, mnapotaka kwenda kuswali, kabla hamjaingia ndani ya swala, kwanza faghsilu wujuhakum, muwe ni wenye kuziosha nyuso zenu, muwe ni mwenye kuziosha nyuso zenu. Wa aidiakum ila almarafiq, baada ya kuziosha nyuso zetu, vile vile tuwe ni wenye kuosha mikono zetu mpaka kwenye mafundo za mikono. Tukishamaliza kuosha nyuso zetu, tunaosha mikono zetu. Kisha Allahu subhanahu wa ta'ala akaendelea akatuambia, wamsahu biruusikum, mshamaliza kuosha nyuso zenu, mshamaliza kuziosha mikono zenu, na muwe ni wenye kuzipanguza vichwa vyenu. Mkishamaliza kuosha mikono, panguzeni vichwa vyenu. Kisha Allahu subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa arjulakum ila alka'bain, mkishamaliza kupanguza vichwa vyenu, basi muwe ni wenye kuosha miguu zenu. Kwenye nyuso tunaosha, kwenye mikono tunaosha, tukifika kwenye kichwa tunakuwa ni wenye kupanguza. Kichwa hatuoshi, tunakuwa ni wenye kupanguza. Na tukienda kwenye miguu ambazo kwamba tunamalizia nazo, tunakuwa ni wenye kuosha vile vile, kinyume na baadhi ya mashia ambayo kwamba wao wanakuwa ni wenye kupanguza miguu, hawazioshi. Lakini namna alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na namna alivyoshika udhu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiosha miguu zake, bali sio kupanguza. Kwa hivyo tumeona nyuso tunaziosha, mikono tunaziosha, tukifika kwenye kichwa tunapanguza, na tukifika kwenye miguu tunakuwa ni wenye kumalizia na kuosha miguu zetu. Hiyo ni udhu tayari Allahu subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ndani ya aya hii. Bimaana kabla haujaanza kuswali, zingatia uko na udhu. Ikiwa hauna udhu na uko na hadathi ambayo kwamba ni ndogo, basi fanya namna Mtume Muhammad sallallahu, namna Allahu subhanahu wa ta'ala alivyokuelekeza, na hiyo ni udhu tayari ndani ya aya hii. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala akaendelea na kusema, wa in kuntum junuba, lakini ikiwa mko na janaba, fatahharu, muwe ni wenye kuoga, bimaana faghsilu. Ile ya kwanza ya kushika udhu ilikuwa ni hadathi ndogo, lakini hii Allah alipofika akatuambia, lakini mkiwa na janaba fataharu, basi kinachotakikana ni kuoga, sio kushika udhu, kwa sababu hii ni hadathi ambayo kwamba ni kubwa. Uko na janaba, ama ni mwanamke ako kwenye haidh, ama ako kwenye hali yake ya nifasi, hali kama hizo haziondoki ama hazitahirishwi na kuishika udhu, bali hali kama hiyo ni kuoga, kama anavyotwambia Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum junuba fatahharu, mkiwa mumepatwa na janaba basi muwe ni wenye kufanya nini? Muwe ni wenye kuosha miwili zenu. Hii aya Allahu subhanahu wa ta'ala vile vile anatuonyesha kwamba mwanadamu kabla haujasimama kuswali, kwanza zingatia hali yako ni nzuri. Je, uko na tahara, nguo zako, mwili wako, kisha uwe ni wenye kuingia ndani ya swala, kwa sababu tumeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba tuko nayo hapa, anatuambia yeyote anaingia ndani ya swala kama hana udhu, basi swala yake Allahu subhanahu wa ta'ala hatakuwa ni mwenye kuikubali hadi awe ni mwenye kuishika udhu. Nadhani mpaka hapo tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia na wenye kufata, na ajalie kazi yetu hii iwe ni yenye kuweka kwenye mizani zetu za hasanati, na yale ambayo kwamba yamepitia kama wanadamu, tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atusameh, kwa sababu sisi ni wanadamu na tuna mapungufu yetu, na vile vile mapungufu yetu kwenye elimu ni mengi, na tunajua kwamba alikamalu lillah, na ukamilifu ni wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.